Kulingana na hiyo ngoma yako ambayo ina trend sana ya one term, Kasongo one term, inamaanisha President Ruto ama nani?
Kitu cha kwanza ni hakuna vile ambavyo unaniambia William Samoei Ruto anaitwa Kasongo. Kasongo ni wimbo. Kasongo eh. Mwana wewe unajua hiyo wimbo. Hii ni rumba mzuri sana hata kwa makilabu nini.
Ndio.
So mimi mambo ya Kasongo mimi najua ni ngoma. Na mimi nikiimba ngoma niliimba ngoma inaitwa One Term. Pale YouTube hiyo ngoma inajiita One Term. Na on my side mimi naimba wimbo kwa kulingana na vile ambavyo mimi niko na msimamo wangu ni one term.
Ndio.
So niliimbia Wakenya wote. Ukiangalia kuna mahali nimesema ati mimi naimbia Gachagua ama naimbia nani. Na sikutaja ati naimbia ati William Samoei Ruto, ati Ruto wewe hapo wanitoe kabisa. Kenya kinaniuma kwa sababu hiyo ngoma ndio inanihangaisha mpaka sasa niko home.
Nimesikia kusema Ruto one term, Kasongo one term.
Yes.
Eh?
Unaona sasa Ruto, sikiza, Ruto ni wengi.
Ina maana gani yani haswa?
Ruto ni wengi first.
Ndio.
Alafu mahali pa Kasongo mimi sijui hata yeye mwenyewe nasikianga akiimba kwa rally Kasongo mara nini. Hiyo ni yake. But mimi najua yeye anaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio jina yake.
Ndio.
So mimi sijaimbia Ruto, mimi nimeimba tu one term.
One term.
Na imependeza Wakenya wengi, ndio maana yake ina trend. Ukiona umefanya kitu kama hiyo na kila mtu anajaribu kutumia hata kwa kucheza hapo nini, hiyo wimbo imefurahisha watu. Na mimi nafanya kitu nifurahishe watu, watu wengi wapende, nisifanye tu kitu yangu peke yangu.
Kwa hivyo wewe ni baadhi ya wale mafans ama watu wapiga kura ambao mnasema one term.
Mimi niko kadi.
Mbona uko kadi ndugu yangu?
Mimi niko kadi kwa sababu nikisema una support mahali penye unajua unaweza saidika.
Ndio.
Na hata kama basi jisaidika huko side ya hiyo side ya one term.
Ndio.
Najua kuna siku. Sitaki kuyumba yumba.
Lakini ungependa kumwambiaje President Ruto?
Okay, iwapo ni president anaweza ona hii message.
Ndio.
Na hawa watu ambao wananitishia kila saa mpaka wengine wamekuja na masubaru wamefanya mpaka nikukuja nyumbani kwa sababu yao.
Ndio. Yeah.
Mkitaka nitulie, usimfanye kitu. Nipatieni kwa sababu usiniambie ni ati pull that song down.
Ndio.
Alafu na unaniambia tu mzuri ati mimi naitwa Mohamed hivi na hivi na hivi, nataka hiyo wimbo angushe chini.
Ndio.
Ni sawa. Sijakataa kuangusha. Ni nini kenye nitafanya niachilie wimbo niache? Mimi naweza toa.
YouTube inajitaja.
Hiyo ngoma inajiita One Term na King, yani venye ukitaka kunipata haraka najiita Papa TV, King of Comedy.
Ndio.
Na hiyo wimbo inajiita One Term. Unaona?
Ndio.
So hiyo wimbo ndio imeleta shida, inanihangaisha.
Ndio.
Ukiona mpaka mtu anakupigia simu anakuambia toa hiyo wimbo ama tukukujie, unajifanya uko na kiburi.
Yes.
Na namba ambayo imenisumbua sana mpaka ndio Masabaru, hiyo namba lazima nisome hapa.
Ndio.
Wakenya wajaribu kusaidiana na mimi.
Ndio.
Hiyo namba ni 07 22 78 10 10. Anajiita Mohamed.
Ulijuaje ni DCI ndugu yangu? Maanake wajua akakueleza.
Kulingana vile ambavyo alinipigia simu na ni Oria.
Ndio, akakwambia.
Do you know, ni Oria. Oria hakuna venye anaweza shughulika mpaka ananiambia ati unajua nimesema hiyo wimbo. Sasa kuendelea nikamwambiaje hata kama ni kuniua kujeni mniue.
Ndio.
But mimi siachilii wimbo.
Na uogopi kufa ndugu yangu?
Okay, najua one day I will die.
Ndio.
So tukisema tuanze kuogopana kwa sababu watu huyu ako kwa chama fulani nini, hata sasa ukisupport two term unakuwa na amani.
Ndio.
Usipo support two term, so sisi wote ni Wakenya.